Kongamano hili la vijana wilaya ya Rorya nimelileta kwa sababu moja kubwa na viko na sababu zingine ndogo ndogo. Nchi yetu tangu imeanzishwa, tangu tumepata uhuru mpaka leo hatukuwahi kuwa na wizara inayoratibu Wizara ya Maendeleo ya Vijana. Wizara hii kuwepo kwake ni fursa kwa vijana, na vijana hawana taarifa sahihi, walio wengi, kwamba hii wizara inaweza kachangia vipi katika maendeleo yao popote walipo ndani ya nchi. Tumeona waziri ameenda pale Mwanza, amezungumza vijana wa kanda ya Ziwa, lakini waliopo hapa tulipo leo hawakufika, hawajui yaliyozungumzwa mle ndani. Waziri ameenda mikoa mbalimbali, mikutano ya kikanda, lakini takwimu za vijana wa Rorya walionufaika na hii fursa, hata kupata taarifa tu zile ile mikutano ya kuelewesha vijana kuhusu wizara yao inavyofanya kazi, fursa zilizopo ni ndogo sana. Na hiyo imenipelekea mimi kuona kwamba mimi kama kiongozi wa jamii ni kuchukua taarifa sahihi zilizopo na mipango ya maendeleo ya vijana na makundi yote ndani ya maeneo yangu, kuwapa taarifa kwamba taarifa ni hapa. Alafu pili, kuwasaidia wao kutengeneza sifa ya kukidhi vigezo. Kwa mfano leo kuna mikopo Wizara ya Kilimo wametoa mikopo ya asilimia 10 inaendelea, mikopo ya vijana, content creator wametoka wale wenye taaluma mbalimbali. Lakini vijana wa kata ya Rabuor, vijana wa Rorya, wilaya ya Rorya, ni wangapi wana full access ya hizo fursa? Wanajua ni fursa. Ni wangapi wana uwezo wa kufanya hivyo vitu? Kwa hiyo uwepo moja, mimi kuwapa taarifa kwamba kuna fursa hiyo. Lakini ukiachana hizi fursa za serikali, miongoni kule tulipo hapa Rorya, ukiangalia takwimu ya vijana wanaomiliki vyombo au zana za uvuvi ni wachache ukilinganisha idadi ya wa vijana waliopo. Wengi wanafanya kazi ya mabosi, vibarua, wameajiriwa, wamekosa ujasiri wa kuanza na wao wasajili watu, aidha kwa sababu ya kukosa taarifa sahihi au namna gani atengeneze mazingira ya yeye pia kusimama kujiajiri na kuajiri wengine. Lakini pili, kuna masuala ya kilimo. Tuna vijana, ilitolewa serikali kwenye mpango wa Building Better Tomorrow. Vijana wachache waliotoka Rorya kwenda kupata ile elimu, walivyorudi hawakufanya rollout kwa wengine. Hawakuwaita vijana kuambia nini wamejifunza, namna kuanzisha na kutengeneza Building Better Tomorrow ndani ya Rorya. Mpaka leo hakuna hata mpana hakuna. Hakuna leo fika sasa tumerudi mkurugenzi, tumeshapata mafunzo, sisi vijana wako kadhaa tulioshiriki mafunzo haya, tunahitaji trekta, tunahitaji shamba, tunahitaji wataalamu na pembejeo, namna bora tuanze sasa kulima. Sisi tutakuwa role model wa wilaya, wengine watajifunza kwenye shamba letu. Hawapo. Na tumeinvest fedha nyingi sana, na najua Rorya pia walishiriki. Hawapo. Kwa hiyo ni kuambia kwamba katika Building Better Tomorrow ni program imekuja kama program ya kilimo, lakini ni cross cutting. Chochote tunachoweza kufanya vijana kwa ajili ya kesho yetu, basi tukipange leo. Kwa hiyo nikaona kwamba hii ni eneo zuri sasa niwaite vijana wote niwaambie kuna Building Better Tomorrow mchakato. Hapa niko na afisa kilimo, atazungumza habari fursa za kilimo na wafanya kazi na hata maeneo mengine. Kuna masuala ya uvuvi inafanyikaje, kuna masuala ya kilimo. Leo tuna skimu. Ukienda kwenye skimu, wale wengi wanaolima ni wazee, vijana hawajawekeza kwenye kilimo. Hawajawekeza kwenye kilimo. Tumefungua skimu zipo nyingi, hata mashine za kukoboa mpunga hatuna. Kuna kikundi kipi cha vijana wamesema sasa kwa kuwa kuna skimu zimeanzishwa na sisi sasa tuanzishe mashine ya kukoboa na kugrade tuweke hapa.
Mkulima akitoa shambani, aleta hapa kwenye mashine tumkobolee, agredi, akatumie, aweze kupata kipato. Sisi kama kikundi cha vijana tuanze kilimo cha mpunga kwenye skimu, twende tupewe eka zetu, tuanze kulima, tutoe shambani, tugredi, tupate mapato. Kwa haya ni maeneo ambayo bado yako wazi tukijaribu kuelezea masuala ya kilimo. Na mnavyoona kwenye darasa langu wapo vijana waliosoma kilimo wamejitokeza, wanafanya kilimo cha kawaida, sio kilimo cha kisasa. Wanafanya kilimo ambao sio cha kibiashara. Tunahitaji kilimo hicho kiwe cha biashara, kiwe cha kisasa, kilete tija na matokeo chanya miongoni mwa vijana wetu. Lakini pia kuna uanzishwaji, kuna vijana leo tunazungumza kwamba ishu mambo yanayokuja kama masuala ya kiufundi, masuala ya kibarua. Vijana wasiogope kuanzisha vikundi na makampuni madogo madogo, hata viwanda vidogo vidogo. Vitu vinabadilika, maisha yanabadilika, mitizamo inabadilika. Vijana waambiwe yanayoendelea sasa ni yapi. Na ndio maana mwisho siku sisi leo tutakwenda kuangalia, tumewaambia wao wajitambue kwanza mitizamo yao, tuone mitizamo yao, tuone nini wanachofikiri kinawezekana katika level gani. Na kuna masuala mengine vijana wamenyima taarifa kutoka kwenye ngazi ya familia. Niambie, ukizungumza Rorya tunazungumza wizi wa mifugo. Wizi wa mifugo kila leo, wizi wa mifugo, wizi wa mifugo, zila pamoja mikakati. Lakini ni nani anaiba mifugo? Ukikaa vizuri ni mtoto wa baba mdogo na mtoto wa baba mkubwa. Mtoto wa mjomba, ni kwenye family level wanajuana namna ambavyo mifugo inachukuliwa. Na ndio maana kesi nyingi zikifika, ukishakamata mifugo kafunga, hata hamna, siwezi kumpeleka mtoto wa ndugu yangu. Kuna barriers, kuna taarifa ambazo si sahihi, hakuna fursa ya uwekezaji vijana hata kwenye familia inaonekana hata hakuna mazingira kuwawezesha vijana waweze kusimama. Kwa sisi vijana tupe taarifa ya kusimama, namna kutoka kwenye mazingira ambayo yamewafunga, wafikiri maamuzi magumu kuanza kuchukua na kujiingiza kwenye wizi na kwenye matokeo ambayo pia sio sawa sawa. Na tupunguze nguvu kazi. Vijana wengi wanakata tamaa kutoka kwenye familia, ikienda nje anakosa ubunifu. Anapokosa ubunifu, mara nyingi vijana kijijini anabaki kuishi kwa kukariri. Kwa mimi asubuhi mpaka saa 3 shambani kupalilia, kirudi nikakae center, nicheze karata, nifanye vitu vingine, nimeishia pale. Ukimwambia bwana kuna fursa Wizara ya Kilimo imetoa, yeye ni usu bwana. Watu wengine. Bwana kuna mkutano wa vijana, hapana, hiyo ni ya watu wengine. Wengi wanajiweka pembeni kwa sababu wako pembezoni, hawajafikiwa na taarifa sahihi. Leo nimekuja pembezoni, nimewafuata, niwape hizo taarifa. Nawapa hata mikopo inayozungumzwa na Wizara ya Vijana, taratibu zake na uanzishwaji. Lakini mwisho wa siku lengo kuu ni kuwatengenezea sifa wale wanaounda kukundi. Kama ni mafundi, waunde vikundi vya mafundi wadogo wadogo, zile sifa zipatikane, wajisajili ili waweze kufanya kazi na wajisajili, waweze kuaccess tenda za NeST kwa tenda ndogo ndogo wazipate. Kama ni viwanda vidogodogo, tuweze kuona fursa zetu, viwanda vidogodogo vinapatikana wapi na wakapataje tenda ipatikane. Ikiwepo hapa siku moja wilaya ya Rorya tunatangazaga zabuni pale halmashauri. Zabuni wa mara ya kwanza hakuna anayejitokeza, mara ya pili wanatafuta watu wenye vipato. Wakati huo kuna vijana wengi sana waliosoma swala la mapishi. Vijana wengi wana mitaji midogo, wanalisha watu vijijini. Tuweze sasa kuwatengenezea catering services, usajili wao, wafike waombe tenda na waombe mikopo ya halmashauri, wawezeshwe. Tunawatengenezea sifa, alafu wawezeshwe kukua katika group of people. Naweza kufanya catering maeneo mengi. Maeneo mengi kwenye senta nyingi hakuna wanaotoa uwezo wa huduma kwa sababu ya kukosa sifa hizo. Ukija hapa na semina yako, wageni wakija hapa, unaona catering inatoka Musoma, catering inatoka Tarime, catering inatoka Shirati. Sasa hapa Buturi hapa hakuna. Ukienda Kinesi registered wako wapi kama wavuki meli kule? Ukienda Kisumu wa registered wako wapi? Lakini vendors wako wengi, food vendors wako wengi sana pale. Sasa turudi kuambia taarifa, jamani, pamoja na yote mnayofanya, kuna hiki pia kwa gharama nafuu, kuna hiki pia kinawezekana.
Badilisha mitizamo yao ili uweze kuona namna wanavyo kuishi nao na tuwatengeneze kuwa na sifa ya kunufaika na fursa zilizopo hasa katika serikali ya awamu ya sita.